Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka Mameya na Wenyeviti wa Halmashauri wasimamie ipasavyo matumizi ya fedha zilizokusanywa na zile zilizotoka Serikali Kuu na wahakikishe zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Tuungane na Mariam Kasawa kwa taarifa zaidi.
Amesema hayo leo Jumanne Juni 28, 2022 wakati akifungua mafunzo ya kuwajengea uwezo Mameya na Wenyeviti wa Halmashauri wa Tanzania Bara katika ukumbi wa Mabeyo Complex jijini Dodoma. Amesema lazima viongozi wajue fedha zinazoingia na maelezo yake. Amesema taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kila mwaka inaibua makosa yale yale, ikiwemo kuhamisha fedha kutoka fungu moja kwenda jingine bila kufuata taratibu zilizowekwa na kufanyika kwa malipo bila ya kuwepo maelezo au vielelezo. Mheshimiwa Majaliwa amesema viongozi wote wanatakiwa wahakikishe wananchi wanapata taarifa za utekelezaji wa mipango na bajeti ya utekelezaji mipango hiyo. Waziri Mkuu amewataka viongozi hao waimarishe usimamizi wa miradi ya maendeleo katika mamlaka za serikali za mitaa ili kazi zinazofanywa zilingane na fedha inayotumika. Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Innocent Bashungwa amesema mafunzo hayo ya siku 2 yameandaliwa kwa lengo la kuwajengea uwezo wa kusimamia uendeshaji wa mamlaka za serikali za mitaa kwa Mameya wa halmashauri za majiji na manispaa na wenyeviti wa halmashauri za wilaya na miji. Mariam Kasawa, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.